Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia yai kwa ajili ya kuongeza tako, hipsi, mguu pamoja na kusimamisha titi yako. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, ili ninapoposti video inakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushare hii video. Leo naelekeza jinsi ya kutumia yai. Je, unajua yai ina uwezo wa kutengeneza shepu yako kuwa nzuri na inayovutia? Hauhitajiki tena kuvaa kigodoro. Siku hizi hauhitajiki tena kuweka sponji au kujibinua. Tumia yai kwa ajili ya kuweza kupata shepu nzuri kama unahitaji, kupata tako zuri kama unahitaji, na kupata hipsi nzuri pasipo kutumia mchina au kufanya mazoezi au kufanya kitu chochote. Pia tutakuwepo na tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana kwa sababu tangawizi ina vitamin, pia ina virutubisho kibao ambavyo viko ndani yake. Tafadhali angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze namna utakavyotumia tangawizi pamoja na yai kwa ajili ya kuweza kuongeza tako, hipsi pamoja na titi lako kwa muda mfupi. Ndani ya siku 3 tu utaanza kuona mabadiliko ambayo wewe hukuwahi kuyaona. Karibuni sana tujifunze ili uweze kujua namna ya kufanya. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua bakuli, lakini hakikisha unachukua bakuli kuanzia bakuli 2. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tushapata bakuli yetu ya pili. Na baada ya kupata bakuli yetu hii ya pili, kinachofuatia utachukua yai lako na utaanza kuliponda, yani kulikata. Baada ya kumaliza tunasema kulivunja. Tukishamaliza kulivunja kama hivyo, unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utaanza kutoa taratibu juice ambayo inapatikana katika hii yai lako. Yaani namaanisha hatuchukui kile kiini, tunachukua ile nyeupe nyeupe ile egg yolk hapa haihitajiki. Ile inahitajika ni ile egg white ya nje kama hiyo unaiona hapa katika video yangu ambayo inafanana kama maji hivi. Kwa hiyo hiyo ambayo ndio utakayoiweka katika bakuli yako, na hiyo nyingine ambayo itakuwa imebakia ambayo ni egg yolk, yani ni kiini, utakichukua na kukiweka pembeni kwa ajili ya somo letu litakavyoendelea. Baada ya kumaliza kupata hii hapa egg white, yani ile egg ambayo ni nyeupe, yai nyeupe, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua kijiko chako na anza kukoroga vizuri mpaka pale utakapoanza kuona kama mapovu yanakuja kwa juu. Koroga kwa muda mrefu sana, utakoroga kwa muda wa dakika 2 mpaka dakika 3, ukihakikisha kwamba yai lako hilo limetoa mapovu mazuri na pia yamekuwa nzuri na yenye kueleweka, na itakuwa inafanana kama hivi. Nadhani utakuwa umeiona. Baada ya kumaliza kupata hiyo sasa, kinachofuatia chukua bakuli yako ile ya kwanza, pima mafuta yako ya olive oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unaweza ukaweka kijiko kimoja cha mafuta yako ya olive oil kwenye bakuli yako. Na baada ya kuweka mafuta yako hayo kijiko kimoja cha olive oil, kinachofuatia sasa utachukua mafuta yako mengine ambayo ni mafuta ya Vaseline ambayo ndani yake yana vitamin E. Utapima kijiko kimoja cha mafuta yako ya Vaseline, na baada ya kupima kijiko kimoja cha mafuta yako ya Vaseline utaweka katika mafuta yako hayo uliyopima mwanzo. Baada ya kumaliza hapo, changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umechanganyika, umekuwa mzuri na wenye kuvutia. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mchanganyiko wangu ulivyokuwa. Umekuwa mzuri kabisa. Ukiona mchanganyiko wako haujalainika vizuri, inamaanisha kuwa mafuta yako ya olive oil ulioweka sio ya kutosha, yamekuwa machache katika huo mchanganyiko wako. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Chukua tena mafuta yako hayo ya olive oil kama jinsi ambavyo mimi nilivyofanya hapa katika video yangu, na upime tena kijiko kingine kimoja cha mafuta yako hayo ya olive oil.
Baada ya kupima kijiko chako hicho kimoja, anza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Na hakikisha kuwa kipindi nakoroga na ninapata mchanganyiko ambao ni mlaini, mzuri na unaovutia. Baada ya hapo nitachukua yai langu. Nitapima yai langu hili vijiko viwili mpaka vijiko vitatu vya yai langu hili. Ila nataka niwapeni siri moja. Kama utakuwa umepima vijiko viwili vya olive oil, inamaanisha utapima vijiko vitatu vya yai. Kama utakuwa umepima kijiko kimoja, utapima vijiko viwili vya yai. Changanya vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na kuwa mzuri wenye kuvutia. Baada ya kuona sasa umejiridhisha kama mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri, kinachofuatia sasa utachukua tangawizi yako, lakini hapa tunatumia tangawizi ya unga ndiyo inayohitajika, sio tangawizi mbichi. Na utaanza kupima kijiko kimoja au viwili vya tangawizi yako, inategemea na wingi wa hayo uliotengeneza mwanzo. Baada ya kumaliza kupima vizuri kabisa, tafadhali anza kuchanganya vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nachanganya hapa katika video yangu. Hakikisha unapata mchanganyiko mlaini, mchanganyiko ambao uko vizuri na mchanganyiko ambao wenye kuvutia. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, nadhani utakuwa unauona jinsi mchanganyiko wangu huu unavyofanana, na nimechanganya kwa muda wa dakika 1 mpaka dakika 2, na ukiangalia vizuri utaona jinsi ulivyokuwa mlaini, mzuri na unaovutia, yani kama uji. Baada ya kumaliza hapo sasa, mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza tako kwa muda mfupi sana. Mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza hipsi kwa muda mfupi. Mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuwa na mguu wa bia kwa muda mfupi. Chukua mchanganyiko huu na kuanza kupaka katika shepu yako taratibu kabisa, huku ukiwa unapandisha juu. Hii itasaidia sana kuweza kuvuta na kufanya shepu yako kunyanyuka kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Baada ya kumaliza kupaka mchanganyiko huu katika shepu yako, uache kwa muda wa dakika 10. Na baada ya dakika 10, nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo umeyachemsha mwenyewe. Je, unajua unatumia mchanganyiko huu mara ngapi kwa siku na kwa muda wa siku ngapi? Unatumia mchanganyiko huu kwa muda wa mara 2 kwa siku, yani asubuhi na jioni. Na baada ya hapo na utatumia kwa mfululizo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Lakini nakwambia ndani ya siku 7 utaona mabadiliko mazuri sana. Shape yako itakuja kama vile unavyotaka, hipsi lako itakuja kama vile unavyotaka, na mguu wa bia pia utakuja kama vile unavyotaka kama utatumia njia hii. Njia hii haihitaji mazoezi, njia hii haihitaji ufanye plastic surgery. Njia hii ukifanya hauhitaji tena kuvaa kigodoro kwa sababu utakuwa huru na shepu yako. Na ukitumia njia hii hata ukiacha, shepu yako haishuki na itabaki vile vile kama itakavyokuja kuwa. Hivyo basi, hii ndiyo siri ya kutumia yai katika kuongeza shepu yako kama ulikuwa haujui na ulikuwa hausadifu. Ila kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya kwa wale baadhi ya watu, tafadhali ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kuweza kupata ushauri kabla ya kuanza kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya afya yako. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video uwe wa kwanza kuona video zangu. Please, naomba share kwa watu wote ambao wanahitaji kuwa na shepu nzuri zinazovutia. Tuonana video na kuja, na jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.